Hupendeza, japo kibaya machoni, hakiwi kukuchukiza. Penda liwapo moyoni, povu huita kengeza. Watu wakaona shani. Kipendacho moyo dawa, povu huita kengeza. Wajao kukuuliza, nduguzo na majirani, mtu huyu ameoza, macho yake hayaoni? Budi tu utawajibiza, yangu ya wahusiani. Kipendacho moyo dawa, povu huita kengeza. Sababu zao za bugdha, hataki nao utani, kujua hana hapana ridha ya mtu ila rohoni. Ni hali gani orodha isiyo na walakini. Kipendacho moyo dawa, povu huita kengeza. Kingawaje maridhawa, kitukufu kwa thamani, ni hali yenye usawa, maisha kisitawani. Moyo unachotoa, tajiri masikini. Kipendacho moyo dawa, povu huita kengeza. Shairi hili kichwa mwafaka, unaweza kutumia lile neno ambalo limerudiwa rudiwa, kwa mfano kipendacho moyo dawa, ama useme mapenzi. Lengo la mwandishi wa shairi hili ni nini? Alama 2. Unaulizwa alikuwa anadhamiria nini? Jibu sahihi ni kwamba alikuwa anatueleza kwamba chochote ambacho tunakipenda japo kwa macho ya wengine hawakipendi, kwetu bado kina thamani. Unaweza sema anadhamiria kutujuza na kutufahamisha kuwa chochote mioyo yetu hupenda na kuenzi, kiwe kibaya vipi, bado tunakithamini sana. Elezea jinsi mizani na vina vimepangwa katika shairi hili, alama 4. Tukianzia mizani, unapata kwamba ukihesabu kipande cha kwanza ni 8 8. Kipande cha pili pia unapata 8 kwa hayo mashairi yote, kwa hizo beti zote. Hivyo unapata kwamba kila mshororo una mizani 16 kwa jumla, kisha kwa kila kipande kuna mizani 8. Alafu ukiangalia vina ni za za za, vina vya ndani za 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 za. Haya, ila katika ubeti wa tatu ambapo kuna dha naiona pale, tunaona kwamba vinadhihirika kwa wakati mwingi, ila vile vya mshororo wa mwisho ambapo kuna kipendacho moyo dawa, kuna wa pale. Alafu tukienda katika vina vya ndani tunaona kwamba vimetiririka. Kwa mfano kuna ni hapa, ni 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 ni. Mahali ambapo kuna badiliko ni hapa vina vya ndani vya ubeti wa 3 na 4. Ila vina vya nje vya shairi lote vimeweza kutiririka, vya ndani havitiririki. Andika methali zozote mbili zinazorejelewa katika shairi hili. Alama 2. Hapa nataka kukutahini kuhusu mbinu zinazojitokeza ni kipendacho moyo dawa, na pia huita kengeza. Tunaweza ona zaidi ya methali, kuna mbinu zingine. Kwa mfano moyo unachotoa tajiri maskini. Tajiri maskini ni ukweli kinzani. Haya, pia tunaweza ona kwamba mtu huyu ameoza, macho yake hayaoni. Kuna swali balagha na kinaya kwamba upendacho hupendeza, japo kibaya machoni, hakiwi kukuchukiza. Inakuwaje kwamba kitu machoni hakikufurahishi, lakini unakipenda moyoni? Eleza maana ya maneno haya kulingana na mshairi. Hakiwi kukuchukiza. Sababu zao bugdha, hataki nao utani. Alafu dawa inamaanisha nini?
Huwa ni bora. Kuna isiyo na walakini ina maana gani? Soma lile shairi kisha unipe majibu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.